Tena.
May the Lord bless you.
Haleluya. Amen. Naona makaratasi mengi. Leo tutaweza kutafakari maneno saba msalabani ambayo Yesu aliweza kuongea.
Today we will meditating about the seven words that Jesus Christ spoken in the cross.
Haleluya. Nafikiri yapo maneno saba ambayo Yesu aliweza kuongea akiwa msalabani.
There is seven words that Jesus spoken when he was in the cross.
Neno kabisa la kwanza aliloweza kuongea pale msalabani, aliweza kusema ya kwamba Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo.
The first word that came out of the mouth of Jesus Christ in the cross was, "Father, forgive them because they don't know what they do."
Hilo ndilo neno la kwanza kabisa Yesu alilotamka pale msalabani.
Is the first word came out of the mouth of Jesus Christ on the cross.
Kulingana na jinsi walivyomtesa,
When Jesus Christ was suffering by people,
kulingana na jinsi walivyomsulubisha,
the way they was crucified him,
wakamnywesha na sige
they give him even the vinegar.
kwa ajili yako na mimi,
It was because of all of us,
ili tuweze kukombolewa na dhambi zetu,
for us to be saved from sins,
ili andiko litimie.
for the scripture to be fulfilled.
Akasema, E Baba, wasamehe kwa wajui hawajui walitendalo.
And he says, "Father, forgive them because they don't know what they are doing."
Isingekuwa rahisi kabisa mtu akupige
It was not easier to see people who was beating him.
mwishowe uje useme, E Bwana, nimekusamehe.
It's not easier for someone after beating you, then you say, "For what you have done, I forgive you."
Kwa kupigwa lisingekuwa la kawaida alilopigwa Yesu,
The way Jesus Christ was beaten,
lakini zaidi ya yote alitaka neno litimie.
but above all, Jesus Christ was fulfilling the scriptures.
Akasema, He Baba, wasamehe kwa wajui hawajui walitendalo.
And says at the end, "Father, forgive them because they don't know what they are doing."
Kwa hiyo tutaangalia katika kitabu cha Luka,
Let us open the Bible, the book of Luke.
Luka 23:34.
Luke chapter 23, verse
23:34.
Luke chapter 24, verse
34. 34.
34.
Right.
23,
Yeah, 34.
Luke chapter 23, verse 34.
23 mstari ule wake wa 34.
Luke chapter 23, verse 34.
Tunasoma,
Let us read.
inasema ya kwamba Yesu akasema, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo.
Jesus said, "Father, forgive them for they don't know what they are doing."
Wakagawa mavazi yake
And they divide up his clothes
wakipiga kura.
by casting lots.
Yaani walipoweza kumsulubisha
After the crucifixion,
wakachukua mavazi yake
they took his clothes.
wakaweza kuyagawagawa, wakaigawa kabisa,
They divide it. They divide it up.
wakaipigia kura. Ndipo andiko limesema hapo.
And they cast lot for his clothes.
Na afu watu walikuwa wakisimama wakimtazama tazama,
And the people was watching what was going on.
wanaangalia ni nini atakachokifanya pale msalabani.
They was waiting for the reaction of Jesus Christ about that.
Wale wakuu nao walikuwa wakiangalia angalia
Even people was watching from the, even rulers was even watching what was going on.
wakimfanyia mzaa. Ndipo ile 33 35 imesema pale,
And the verse 35 says that was making mockery against him.
wakimwambia ikiwa wewe ndiyo mwana wa Mungu,
But said, if you are the Son of God,
hebu jitoe sasa hapo kwenye msalaba.
save yourself from the cross.
Lakini yeye hakuangalia yote hayo.
But Jesus Christ didn't take care about that.
Alisema, Baba, uwasamehe
He says, oh Father, forgive them, because they don't know
kwa sababu hawajui walitendalo.
Amen.
what they are doing.
Si jambo rahisi sana mtu akutukane akupige,
It's not easier after someone doing things against you,
alafu wewe huje umwambie kulingana na yote hayo nimekusamehe.
then you say, after all things that I forgive you.
Inaomba sana.
This is a great heart.
Lakini kwetu sisi Wakristo msamaha ni jambo la muhimu sana.
But for us as Christians, forgiveness is important in our life.
Kwa sababu mtu akimkosea na ukimwambia Bwana nimekusamehe,
If someone do something against you and you told him that you forgive him,
nafikiri hata na yeye atajisikia kuwa na amani moyoni.
and even in his heart he will feel good.
Ni kitu kidogo sana kukitamka, lakini kina uzito.
Forgiveness is a small thing to speak it, but is very important.
Ni kitu kidogo kabisa kusema Bwana, kulingana na yote hayo basi nimekusamehe.
It's a small thing to say of about all I forgive you.
Lakini wengine wanashindwa kutoa msamaha.
But many people has difficult to forgive.
Hawajui kwamba tumesamehewa sisi ili tuweze kupata wokovu.
And they don't know that for us to be saved, we was need to be forgiven first.
Hawajui tumekombolewa kwa damu ya thamani sana
They don't know that we are saved by the blood, the precious blood of Jesus.
iliyomwangika pale msalabani,
And the blood that was shed in the cross,
akachukua mizigo yetu
he took our sin
ili tuweze kukombolewa na dhambi zetu,
for us to be saved from our sin.
akatufanyia msamaha.
He forgive us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atubariki sana.
May the Lord bless you.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda na neno la pili.
What is the second thing that Jesus spoke in the cross?
Mama, mtazame mwanao
The second word was Jesus was saying, Mother, see your son.
na mwanao mtazame mama yako.
And your son, watch your mother.
Mama, tazama mwanao na mwanao mtazame mama.
Mother, see your son, and your son, see your mother.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunakwenda kuona ya kwamba Yesu alitaka kumaanisha nini.
What Jesus Christ means by that.
Mama yake ya Yesu alipokuja kumkuta Yesu yuko hekaluni,
When the mother of Jesus Christ found him in the temple,
hakaja mbio kuja kumuita Yesu,
she came to call Jesus,
lakini Yesu aliweza kumtazama
but Jesus Christ watched her,
na mama yake akaweza kumtazama.
and her mother see him.
Hapo ndipo akaweza kutamka neno hilo, akamwambia, mama, tazama mwanao, na mwanao mtazame mama yako.
And at that place, Jesus said, Mother, see your son, and your son, see your mother.
Na hapo karibu ya Yesu palikuwepo na mwanafunzi mmoja,
And around them, there was one of the disciples.
akaweza kumwambia tena, mtazame mwanayo.
And they said to that disciple, to say to her mother, see your son.
Na zaidi ya yote tuangalie kwenye andiko la Yohana 19:26.
Let us open our Bible in John chapter 19, verse 26.
Haleluya. Yohana 19 mstari wa 26.
Nena kyambuka ko.
John chapter 19, verse